Child of God,
Narudisha sifa kwa Mwenyezi Mungu
I return praise to God,
kwa kutukusanya pamoja
to gather us together here,
kuhusu aongee na maisha yetu.
so I can talk on top of our life.
Na mshukuru tena sana
And I thank him a lot,
kwa sababu wakati nilishuka chini na kuuliza Mungu anataka kusema nini na watoto yake,
because once I kneel down and ask what God wants me to talk with his children,
na wakati tunaingia tunaanza ibada,
and by the time we started the service,
naelewa ya kwamba Mungu anapenda watoto yake sana.
I know that God loves his children.
Nilikuwa natega masikio mwongozaji
I was trying to hear to our leader of today.
wakati anapatia watu maombi, nasikiliza sana.
So when he was giving other the people to pray, I was keep hearing.
Wakati watumishi ya Mungu waimbaji wanapita,
So when the choir was coming to sing,
nasikia wanasema hivi,
I heard they were saying this.
anasema alikuya Mwokozi,
He came, the Lord.
alikuya mtoto wa Mungu
So the child of God came
juu ya kutafuta wenye kupotea.
to look or to find those who was lost.
Nikasema Bwana asifiwe.
And I say, praise the Lord.
Amen.
Amen.
Narudishe heshima kwa wachungaji.
I return respect to the pastors.
Mungu awabariki sana kwa mapendo wanaendelea kuonesha.
God bless all of them for the deed that they're showing.
Mungu amebariki sana.
And God bless you all.
Na sema asante sana kwa wote uko tayari juu ya kusikia sauti ya Mungu.
And I thank for all of you who's ready to hear the word of God.
Mungu amebariki sana.
God bless all of you much.
Leo tutaongea kuhusu mabaya ya dhambi.
Today we're going to talk on the evil of sins.
Kama unapenda kujua mazuri ya dhambi ipo, nitakwambia.
If you want to go the good of...
Leo tunaongea ni mabaya ya dhambi.
Today we're going to talk on evil of the sins.
Unapenda kujua uzuri wa dhambi?
You want to know the good of sins?
Shita imeacha munjia, batusomee Rome 6:23.
So read Romans chapter 6 verse 23.
Tusikie tu, tuachane nayo.
Romans chapter 6 verse 23. If you're ready, you can read.
Warumi 6 ngapi?
6 verse 23.
Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Haleluya.
Amen.
Basi mtu kama anatumika analipwa.
So anyone who's going to work, they must get their salary.
Huyo anamlipa eko na kosa.
So who's giving the salary is doing sins or not?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Banitusomea banasema hivi.
They read, they said this.
Asema malipo ya dhambi
The salary of sins
ni mauti.
is death.
Hapo ni uzuri wa dhambi.
So that's the good of sins.
Dhambi iko mzuri sana kwa sababu inalipa kile uliotesha.
So the sin is good because it's paying you back what you have planted.
Otesha dhambi
Plant the sin,
utalipwa mauti.
you get death.
Otesha kushinda, otesha dhambi utavuna kushinda mu maisha yako.
Plant sin, you will get the winner. You will win in your life.
Amen.
Amen.
Hiyo haituangalia hapana.
So that doesn't look on us here at all.
Tunaenda kumabaya ya dhambi.
So let's see the evil of sin.
Mbele hatuyaingia huko,
Before we go in,
ninapenda kurudia nyuma kidogo.
so I want to go back a little.
Kama tunauliza benye kwanza kanisa hii,
If we ask for those who started this church,
bite inekalaka ni moya tu.
so one, the purpose you always be the same.
Ya kwanza,
The first,
bantu tutebapata wapi?
where are we going to get people?
Anaanza kuita watu, mkuye kanisani tumwabudu Mungu, mkuye kanisani.
They all start calling people, come to church, let praise our Lord, come to church.
Watu wakishafika
So once they get people, then we sit down.
hivi tunekala, tulishafika kumwito yao,
We are already on their action.
banabadilika.
They will change.
Hiyo ya bantu kufika inabakia peke yayo automatically.
So for people coming to church, it's going to stay alone, just automatic.
Njo kwa maana tangazo ya kuuliza mgeni haikosaka.
So that's why we always ask, we have a guest that never miss in every church service.
Amen.
Amen.
Tunaenda kuyapili.
We got the second purpose.
Banaminia ya kwamba aba bantu tunaleta hapa tunebatosha mudunia.
They believe. So the people that are bringing in the church, we brought them from the earth.
Aba bantu banekala hapa
So those people sitting down here,
ni wapangano, wapangano.
so they're sinners.
Sasa kazi inakomala sasa.
So now the service is growing.
Namna gani ya kutoa kipangano mkichwa ya mtu
So how to take their sinner behavior in somebody's head and bring them to God.
kumuleta kwa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kwa maana unasikia waimbaji wetu wanasema,
That's why you can hear our choir say,
asema alikuwa kutafuta wapotevu
he came to look for those who's lost
na kubokoa.
and serve them.
Sasa kazi inakomala kubachungaji sasa,
So the job is on pastors
kwa sababu wanaamini ya kwamba hapa tunekala kila mtu ni mgonjwa wa kipangano.
because they believe if we sit, so one of us, so he's sick of sin.
Mkichwa moya umo
So in their head,
mwiko mgonjwa,
they have sickness.
mie shiwezake kuishi na mke moja,
Like, I can live with one wife.
nabo ni bugonjwa
That's a sickness too.
ekwamo ndani ya kanisa.
Is inside of the church.
Amen.
Amen.
Paka mkichwa moya umo mwiko bugonjwa wa kama shikunywe shiriziki yake,
So in the same head, like if I don't drink, I won't be satisfied.
nabo ni bugonjwa
That's a sickness too.
eko nabo ndani ya kanisa.
We have it in the church.
Amen.
Amen.
Anaweza kukua mama mpaka mkichwa moya umo, kama anaanza kusema
Can be a mother in the head. If she started saying, just bruh,
naye nabo ni bugonjwa,
that's a sickness as well.
mabreki isha
It's like no break anymore.
eko ndani ya kanisa.
In the church we have those people.
Ndio kwa maana wachungaji wanatafuta ni wa nani atakuwa na
And that's what the pastors, they are looking who is going to have the medication to separate.
dawa ya kuachana. Kama ni wakati kiana atapita kumbele,
So if we see like a youth coming in front here,
anaweza kutosha bugonjwa
so how can he remove the sickness
wa mtu moya mkichwa huko.
for one of the person inside of their head?
Na ndio kwa maana wokovu,
And that's why the salvation
ushichunge mtu juu unamleta mkanisa,
so doesn't wait for nobody because you bring them to church.
hapo ndio anabadilika automatically.
So that's when it's going to change automatically.
No, magonjwa iko mingi ile tunakuwa nayo ndani ya kanisa.
No. We have a lot of sickness that is inside of the church.
Hivi mimi napita leo, kama mimi naleta antibiotic
It's like I'm here in front today. If I brought the antibiotics, is going to take you that say you also like, I never get satisfied when I'm not drinking.
itakutoa hiyo ya kusema shirizikake kama ashikunywe. Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mama atapita hapa,
So one of the mother if come in front here can bring the medicine
anaweze kuleta dawa ile inakuletea break. Unakuta mtu alianza kusema brrrr, anaanza kupata break.
that's going to give you a break to stop talking without thinking.
Kile mimi napenda kusema ni hiki:
That's what I want to say is the church is in hospital.
kanisa ni hospitali. Kama unaona mgonjwa,
If you see a sicker,
usimhukumu,
don't judge them.
umukaribishe kanisani.
Bring them close to church.
Siku atakutana na dokta wake,
So that they're going to find his doctor, he's going to get healed.
atapona. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kwa maana unaweza kuona ule alikuwa anakunywa kazi ya pombe,
So that's why you can see those who was drinking like a dozen of alcohol.
alikuwa anatuma paka na mke wake.
So he was even sending his wife.
Alikutana na mzee mmoja alipita hapa,
So by the time he finds one of servant of God, that servant of God brought the medicine,
akaleta dawa, anaanza kunywa chupa mbili kwa kufunga mke wake.
and he's going to start drinking only two a bottle of alcohol.
Kumbe wokovu
So the salvation
ni process, haiko automatic.
is a process. It is not automatically.
Na ndio kwa maana Biblia inasema usihukumu.
That's what the Bible says. Don't judge.
Amen.
Amen.
Tunaenda haraka sana, tuende mambo yetu ya leo.
Let's go start with what brought us today.
Napenda wanisomee kidogo, na yeye iko mfupi sana.
So I want somebody to read for me because it's too short.
Ile Luke 19 verset 10.
Luke chapter 19, verse 10 said, For the Son of Man came to seek and to save what was lost.
Mswahili.
You have so you can read Luke chapter 19, verse 10.
Luka 19 mstari wa 10. Kwa kuwa Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio message baimbaji walitupatia mbele.
That was a message that our choir gave us before.
Asema mtoto wa Mungu alikuwa kutafuta na kokoa
The child of God, he came to look and to serve those who's lost.
benye kupotea. Sasa ulizo yangu ni hii.
So my question is,
Eske benye kupotea banijua ke ni bakupotea?
is those who lost, they know if they are lost?
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo ndio peko ulizo hapo.
So that is my question.
Hapo ndio pale unaweza kuona mhubiri hata anahubiri je, kumwisho anakuwa kusema ule anaguswa na roho anapenda kutengeneza na Mungu wake, apite kumbele tuombe pamoja.
So that's when you can see the preacher can preach, and at the end he can say, whoever was touched by Holy Spirit and want to be close to God, come in front so we can pray together.
Hauwezi kushimama kama ujue ya kwamba wiko mwenye kupotea.
You can't even stand up if you don't know that. So you are the one who's lost.
Haleluya.
Hallelujah.
Chako we unajua mwenye kupotea ni ule
So what's all you know, just pointing people who's lost is this one.
ule baba ndio mwenye kupotea, ule mama ndio mwenye kupotea.
Oh, that father is the one who's lost. So that mother is the one who's lost.
Kwako weye unakunywa na maji ya baridi juu ya dhambi,
So for you as yourself, you just drink the cold water on top of sin.
we mwenye kupotea tena.
You are the one who's lost.
Haleluya.
Hallelujah.
Munanielewa?
So you understanding me?
Hapana kuona dhambi ya mwenzako,
Don't even look somebody's sin.
ona yako.
Look, see yours.
Mwe bote mwiko ndani ya kyombo,
All of you, you are inside of our transportation.
na kyombo kiko juu ya maji.
And that ark is on top of water.
Kuachana kwenu,
So separating of you.
yeye yuko kiti ya mbele,
So he came in front of you or back.
we yuko kiti ya nyuma. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kwa maana ninaweza kuleta mfano mmoja kuhusu munyelewe bien.
That's why I can bring an example so you can get me well.
Hivi niko kumbele huko,
So I'm in front here.
tunasikia bunduki unalia yini.
So we can hear the gunshot outside.
Ule aliangalia pale anasema jambeni ni umoja wetu,
Whoever looked through the window, so he's going to say, oh, it's one of us who has been shot.
ndio anapigwa bunduki hapo. Amen.
Amen.
Hivi mikro mimi natupa.
So the microphone, I'll throw it away.
Mama alikuwa na vikwembe viwili, kingine kinamsaidia kufunga mkivuno.
So if the mother has two of those clothes, one's going to tie in his waist.
Dada alikuwa na vilato virefu, anavitupa huko.
So one of the sisters who has like those high heels is going to throw them away.
Kanjo mrefu anaipandisha, anaikamata.
So the long dress is going to hold it and pull up.
Hiyo yote ni tupate mbio tuende tukimbishe huyo anaua mmoja wa kwetu.
So all those, because we need to get how to run, so we can chase who has killed one of us.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa Mswahili ya mzuri, huyo anaua tu naenda kukimbisha, wanamuita nani?
So in good Swahili, the one who killed, how can we call him?
Muuaji. Mungu akubariki sana.
Murder. God bless you.
Katikati yetu
So between us here, so we just keep running.
huku tunaenda mbio, huku tunafuata muuaji.
We try to chase the murder.
Iko dada moja alitoa mimba jana.
So we can see one of the sisters who did abortion yesterday.
Tutamuita nani?
How can we call him, her?
Muuaji anafuata kuua muuaji mwenzake.
So it's like a motor is trying to chase other motor.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo yote ni nini?
So all those, what is it?
Eske wenyewe walikuwa kutafuta kwa Yesu.
So if you come in to look for Jesus, so those who's lost.
Nasema ni mwenye kupotea. Anayejijua ke ni mwenye kupotea.
So do you know who's lost?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen watoto ya Mungu.
Amen, child of God.
Tuende kukichwa yetu ya
So let's talk on our point of today.
bubaya bwa nzambi, mabaya ya nzambi iko mingi sana.
The evil of sin, the evil of sin is many of them.
Amen.
Amen.
Mimi tutaongelea hapo mbili tu
So I'll just talk two of them
juu ya kufuatana na wakati.
because of our time.
Ya kwanza,
The first one,
ukishafungula mlango,
so once you open your door, the devil will come in.
shetani anaingia. Cha kwanza anatoa
The first, he will take out
ufahamu
so your image, it's like your thoughts, to know
ya kujua kile Mungu alikufanyishia ndani ya maisha.
what God has done in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ushuhuda wa Mungu ndani ya maisha yako
Your testimony of God inside of your life, that's the first thing they will take inside of you.
ndio wa kwanza kutoa. Niko na ulizo hapa, tuiko hapa, unajua tunatoka ngambo.
So I have question. So just right here, I know we came from different place.
Nani anaweze kuona kutoka kwa Afrika kufika hapa asema Mungu alimpenda sana? Nani anasikia upendo wa Mungu?
So who can testify like from him to come from Africa to here is because of God.
Aweka mkono juu. Nani anajua Mungu alimpenda sana kwa kusema ilikuja hapa?
God loves him.
Wawili tu.
The only two.
Hao wote walikuja wao wenyewe.
So all of you just came by yourself. It's not God.
Haleluya.
Hallelujah.
Twende kwa wale walijua ya kwamba Mungu alinipenda.
So let's go on those who knows God loves them.
Ndio kwa maana niko hapa.
That's why I'm here.
Kwa sababu huyo anajua ya kwamba bakujua bakufunda sana kumpita bangali kukaa.
Because that person knows, for some of them they're still in refugee camp, those who knows better more than him.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tuende tuulize tena.
So let's ask again.
Kwa hiki kiko duniani kinaleta tuvale tufunike mapini.
So for what is in the world now, what makes us to put a mask on, to wear a mask?
Ni nani aliona akiangalia familia yake akishasikia vile bantu beko naenda naona mapendo ya Mungu ndani ya maisha yake?
So who saw after his family go around and see God work inside of his life?
Haleluya.
Hallelujah.
Zinaonesha Mungu anatupenda sana.
So I can show you God loves us.
Amen.
Amen.
Sasa tuende mbele watusomee Isaya.
So let's continue. Read the Bible of Isaiah.
Isaiah chapitre 5 verset 1 à 7.
Isaiah chapter 5, verse 1 to 7. Isaiah chapter 5, verse 1 to verse 7.
Tunasoma kitabu cha Nabii Isaya sura yake ya 5 mstari wa kwanza hadi 5 hadi 7.
Yeah, 7.
Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu.
Msaidie kwa baba huyu.
Mpenzi wangu
Give him a microphone.
tunasoma kitabu cha Nabii Isaya sura yake ya 5 mstari wa kwanza hadi 7. Biblia inasema, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, Akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. 3. Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasii kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. 4. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? 5. Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa. Nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. 6. Nami nitaliharibu, wala halitapogelewa wala kulimwa, bali litamea mbigili na miiba. Nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. 7. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo kama tunasema watoto wa Israeli
Today, if we said the child of Israel,
ni batoto wa ujumbe fiche.
so is the child of Free Ujum, the Methodist Free Ujum.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu wa Isaya
So this Isaiah,
akapata ufunuo wa mawazo ya Mungu kuhusu watoto wa Israeli.
so he received the Holy Spirit on the Israel children.
Sasa leo tunaongea na watoto wa ujumbe che.
So today I'm talking about the child of Ujum Church.
Anasema acha nimeambie
So let me tell you
historia ya mpenzi wangu.
the history of my love.
Huyu mpenzi wangu
So this my love.
alienda kumulima
So he went to a mountain and he took a field.
akakamata shamba, na hiyo shamba ilikuwa maibwe mtoni,
And that field, so it has some stones.
mulikuwa michi,
So it has some tree.
mulikuwa miba,
So it has some hills.
mulikuwa mayani.
So it has some leaves.
Akakamata hiyo kazi yote
So he took all that work and removed.
akatoa, akaleta paka na mboleo,
And he brought those farm, the one we put on the fertilization, and put inside the field.
akaweka ndani ya shamba, akaleta mbeko yake akaotesha, na kujua ya kwamba wakati itakomea mitavuna matunda mzuri.
And he brought the seeds and plant, and know that so by the time it's going to grow, I will receive the good fruits.
Watoto wa Israeli asema
So the child of Israel said,
kama alitumika hiyo kazi
if he did that job
na kapata hiyo jibu ya kupata matunda mubaya,
and receive a bad fruit, so sorry for that brother.
pole sana kwa huyo mpenzi wako. Na yeye akawauliza ya kwamba mnajua wenyewe mpenzi yangu?
And he asked them this. So do you know who is my love?
Si unasema ni mwenzako?
So you say it's your friend.
Asema hapana, ni mwe watoto wa ujumbe che.
No. So it's you, Ujum Church.
Mungu alitenda makubwa sana kwa kusema watoto ndani ya Afrika.
So God has done a lot to bring you here.
Na sasa hivi kumbuka maisha ulikuwa naishi ndani ya Afrika.
And you need to remember what life you are living in Africa.
Wale uliacha ndani ya kambi
So those who left in refugee camp,
na sasa hivi bangali na kabulana sikre moya watoto 10.
and then by now they're still dividing the sugar for 10 kids.
Wale uliacha ndani ya kambi
So those they left behind.
na sasa hivi lipapa kumigulu isha isha.
So now even the shoes on the foot, their feet is finished already.
Mena anakupenda sana.
But he loved you much.
Anakuleta hapa, unaanza kunywa sikre
He brought you here.
Now you are taking sugar.
Ile unajua mpaka kwa kala yako.
So even drinking sugar to the point that you know this is my color.
Ukitoke kanisani hapa, wewe ni kuikala mkichi, kuonesha mtoto fungula frigo ile.
So after church, you just sitting down home and just tell your child open the fridge, bring that red color.
Unipe ile kala ya mwekunda. Wakati pale ulikuwa ile ng'ambo ni sikre moya na watoto wanakuwa na masomo tu.
So when you were back in Africa, it's only one spoon of sugar.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo mapendo Mungu alionyesha huko Afrika, akakuleta huku na kujua ya kwamba pale utakuwa muhii nchi, utamwabudu, utamwongopa, utasapote kazi yake.
So the love God showed you in Africa and brought you here, and to know that, so when you be in this country, you worship Him, you will be fear of Him, you will support His job as well.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wakati unafika huku, siku ya kumwabudu unakuwa ushachoka sana.
So by the time you reach here, so that they worship Him, you'll be tired already.
Siku ya kuwa kwamba Mungu siku ya posho asema nishachoka sana.
So the days of praying, like I'm tired already.
Acha nikwambie, Mungu anakupa siku 5, anakuchunga mshiku 5,
So let me tell you, God's give you 5 days and take care of you for 5 days and give you strength to walk.
anakupa nguvu ya kutumika kazi. Wakati unapokea,
So by the time you receive, He will say again, so on 6 days,
anasema tena siku ya posho uende unyombe ndani ya kanisa.
go to pray inside of the church.
Kama unasema nishachoka, kisha kutumika siku ya 5,
So if you say I'm tired, so after working on 50 days, so that is flesh when you're talking like that.
umo ni mkimwili unasema. Acha nikwambie vile unasema mkiroho.
Let me tell you what you can talk in spiritually.
Mungu unyache nipumuzike, ulifanya kosa kunileta huku.
So just say, God, let me to take rest because you did bad to bring me in this country.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama tunajua mapendo ya Mungu kwa kutuleta huko,
If you know God loves for him to bring us here,
anavuna nini kwa siku yake ya mposho?
what does he has our gates on Saturday?
Ni wangapi wanaheshimia siku ya Mungu, siku ya posho?
So how many people have respect on 6 days on Saturday?
Anavuna matunda mabaya.
So has get bad fruits.
Maana yako unamuuliza juu ya nini ulinileta huku, nishachoka.
It's like you're asking God, why did you bring me here in this country?
Haleluya.
Hallelujah.
Kama Mungu anakuleta huku,
If God bring you in this country,
ni kusema utembee ndani ya mapenzi yake.
so it's like to walk inside of his life.
Sasa njoo kule tu unafika huku,
So that's when you get here,
siwezi mie hivi siwezake kuishi na mume moya,
it's like I can't stay only with one husband.
siweze kuweza kuishi na mke moya.
I can't stay with one life, one wife.
Hiyo ndio matunda mabaya Mungu anakuta ndani ya shamba yake.
So that's the bad fruit God found inside of his field.
Haleluya.
Hallelujah.
Kisha ukupatia siku 5,
So after 5 days has given you,
wanakulipa hela.
they will pay you.
Anasema hivi, toa kidogo
And he said this, give a little
kufuatana na Biblia, leta 10%
according to the Bible. So bring tenth.
ulete juu ya maendeleo ya kazi yangu.
So bring the tenth according to my work.
Hii ile inakuwa mingi sana.
So that's a lot.
Hiyo ni mkimwili huko nasema.
So that is in flesh that you're talking like that.
Mungu ni roho.
God is Holy Spirit.
Mkiroho unamwambia hivi,
So in Holy Spirit you said,
Mungu ulifanya kosa kunileta huku,
so God, you said you did bad to bring me here.
kumbe ulinileta huku juu nikutumikie.
So you just brought me here to work for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio niko nasaidia watoto ya ujumbe.
So that's how I can help you, Jump children.
Wakati haulete 10%,
So by the time you don't bring your tithing,
wakati hausapote kazi ya Mungu,
when you're not supporting the work of God,
wakati hautumikie Mungu,
when you're not working for God, in the spirit, spiritually, you are showing God
mkiroho unamuonesha Mungu alifanya kosa sana
he did very wrong
kukuleta huku.
to bring you here.
Amen.
Amen.
Hatujue kama ni tuweke maombi ya ule anapenda Apite huko yake tutaomba.
So I don't know if we can have a prayer service for those who want to go back in Africa. Conference, so we can pray for you.
Kumbe kama haupite,
So if you're not coming here, then I will tell you this.
mimi nakwambia hivi, sikia Mungu vile anasema.
So listen to God, what He's telling you.
Anasema alikupenda sana, akakuleta huko, akakuchunga.
So He loves you. He brought you here and He guides you.
Magonjwa inaingia inaisha watu,
So you get sickness and finish, but you still just living.
wewe anakuchunga. Anajua ya kwamba
So He knows.
wakati wewe wiko na pumuzi,
So when you are still breathing, you will worship Him on Sunday.
utamwabudu siku ya Mungu, utakuya kuomba siku ya posho,
You will come to pray on Saturdays.
utatembea kufuatana na mapenzi yake
You walk according to His likeness.
na utasapota kazi yake.
And you also supporting His work.
Haleluya.
Hallelujah.
Umwangalie mwenzako, unamuona asema anashuhudia Mungu vile alimleta huku kusapota kazi yake.
So look your friend close to you. So do you think your friend is supporting God according to what He has done to him? Just look your friend and
Amen.
amen.
Hiyo yote ni nini?
So all that is what?
Ukishafungula mlango,
So is after you open the door and the devil will come in and they will remove your knowing.
shetani akishaingia, anatoa kujua, anatoa kufahamu
It is going to take out your flesh.
kizuri Mungu alikufanyishia.
So to know what God has done for you.
Amen.
Amen.
Unaweza kuona hata mtoto
You can even see a little child will be born and growing and have beards.
anazarikwa, anakomea, anaota ndevu, ndio anaona ubaya wa bazazi yake.
Then when he's going to see the parents, bad side of their parents.
Me anasababu ya kwamba kwanza siku moja ya kuingia ndani ya tumbo ya mama,
But they forgot this. So from the beginning, he went in the mom's womb.
mama alibadilika nsula,
So the mom's face was changed.
mama akabadilika kutembea,
The mom walking was changed.
mama akaanza kuchakula chakula,
The mom was choosing what type of food I will eat.
mama paka akashindwa paka na kutumika kazi, mama paka akaanza kula paka na bulongo.
The mother until wasn't able to walk. So the mom started crying as well.
Na wakati ya kumtoa
So by the time to bring the baby, so the mom cried.
mama akalia malugha ya kuachana achana
So all type of languages, so without Holy Spirit.
bila Roho Mtakatifu. Me wakati anakomea
So by the time the child grow up and have beards, so the parents are bad.
anaota ndevu, baba na mama ni babaya. Ni nini?
So what is it?
Ufahamu
Is your knowledge, good knowledge, what God, someone has done and God has done is already removed.
ya kizuri mtu alinifanyishia, Mungu alinifanyishia, isha toa. Twende kwa haraka.
Let's go fast.
Ya pili,
Second point,
zambi
sin.
ile ulifanya wewe
So what you did
inateswa pa wowote iko karibu na wewe.
is all around you, surrounding you.
Wewe unafungula mlango,
You open your door,
zambi inaingia,
the sin is going to be in, and your wife will be suffering.
mke wako anatesea, watoto yako wanatesea.
Your child will be also suffering.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo batusomee kwa haraka
Let us read
2 Samuel
the second of Samuel of chapter 12,
verset 12 kuanza pa 13 mpaka pa 15.
verse 13 to 15.
Kama unapenda kuielewa,
If you want to understand, so start on the beginning,
anza kumwanzo verset 1 ufike pa 15. Baba utusomee.
Samueli wa kwanza,
the second of Samuel,
Wa pili
Samueli wa pili sura ya ngapi?
verse 13 to 15.
Sura ya 13 mstari wa sura 13.
Chapter 12, verse 13.
chapter 2 verset 12
Okay.
verset 13.
13.
Chapitre 12 verset 13.
Okay, Samueli wa pili sura yake ya 12 mstari wa 13. Tunasoma katika jina la Yesu. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa.
14. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika naye atakufa. Endelee.
To 15.
15. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Basi Bwana akampiga yule mtoto ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi, naye akawa hawezi sana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasema uanze kwa hiyo verse ya kwanza,
So I want you to start on the first verse.
utakuta Nathani vile anatua anamutuma kwa David.
So you find Nathan how they will send him to David.
Amen.
Amen.
Asema huyo mfalme Mungu alifanya vizuri sana, akamuweka mfalme.
So they said the leader, so God did good. He puts him to be a leader.
Sasa huyo mfalme alikuwa na wanawake mingi sana.
So the king, so he had a lot of wives.
Ndio huyo mtumishi wa Mungu akakuya kwake akamwambia hivi,
Then the servant of God came and tell him this.
asema niko natafuta kukuonesha mambo moja.
So I'm about to show you something.
Asema unyambi.
So tell me.
Asema kuiko mtu moja ni mtajiri sana,
So there's one person, so he's rich.
eko na ng'ombe mingi, eko na mbuzi mingi, eko na nguruwe mingi, eko na kondolo mingi.
So he has a lot of cows. He has a lot of goats. He has a lot of porks. He has a lot of sheep.
Me lakini hiyo mkini moya mwiko mashikini naye.
But, so in the same town, so they're poor as well.
Huyo mashikini eko na kankondolo kamoya tu, anaikalisha, anaikatunza, anaikabeba na kama Mungu.
So that poor so has only one sheep and sit with it and try to take care of it and even carry it.
Me lakini huyo mtajiri
But that rich man, so by the time he received the guest, so he left his own sheep
wakati alipokea mgeni akaacha hiyo ya kwake, akaenda kuchukua hapo kamoya kama mashikini,
and he went to take the sheep of the poor who like he had
akifikia mgeni wake.
and cook for his guests.
Amen.
Amen.
Sasa sikieni,
So listen.
wakati mgeni wake anamaliza kula,
So when his guests finished eating,
ndio Mungu yuko namuonesha sasa.
so that's when God started showing him.
Sikieni iswara vile ilikuwa.
So listen how this story was.
Huyu mfalme alipata vita na nchi nyingine,
This king, so he got war with other country.
akaandaa waskari
Then he prepared his army to go fight into war.
wende wakamkombanie vita. Sasa yeye na wanamke mingi
So him with a lot of women, then he left all of them.
akaacha wote hao, akapata mke wa soda ule alienda kumkombania.
Then he went to start liking the wife of the one of his army.
Zambi vile inekalaka,
So how the sin usually be.
huyo mama akapata mimba.
So that woman was conceived.
Sasa mfalme akaona hivi,
So the king sees this.
juu ya kujibiria hii zambi,
So because of trying to hide this sin,
acha nitume sauti mume wako arudie nyumbani.
so let me ask your husband to come back home.
Akatuma sauti kwa wakomanda huko,
Then he told the commander, so that person has to come back home.
huyo fulani arudie nyumbani. Soda akasema,
And the army was like, so we're in the war, and the war's still going.
tulikuwa kukombana vita ingali inaendelea, ni nini inafanyika nyumbani?
So what is happening back home?
Ruhusu nirudie paka mimi.
So that made me to go back home.
Asema arudie huko.
The king was like, just let him to come back.
Okay, mimi nitaenda.
That he said, yes, I will go.
Akarudia.
Then he came back home.
Asema weye uende ukapumzike nyumbani.
Then the king said, you go take rest home.
Asema ni nini ile italeta mimi nipumzike nyumbani na wenzangu beko ni mvita huko, wenzangu wanalala nje, wenzangu wanakombana, mimi niende nipumzike nyumbani.
The guy said, what is happening is going to make me to go to rest. And one of my friends is still in the world. They're still sleeping outside. They're still fighting. So me, I have to go to rest.
Asema uende upumzike nyumbani.
The king insisted, go to rest.
Asema alright,
So he said, that's fine.
mie sasa nitaenda nyumbani,
And yes, I'll go home.
mechinjie munyumba, ntalala nje vile wenzangu beko nalala nje.
But I won't be sleeping inside. I'll sleep outside because my friends are sleeping outside still.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo soda akashushana na mfalme ya kusema hataingia nyumbani, atalala yenje vile benjake beko nalala nje.
So that arm, so he was talking with the king. He said, I won't enter my house. I will sleep outside, just like my friend is sleeping outside.
Mfalme akakuta ya kwamba unakataa kulala munyumba, okay, kumbi rudia kumvita.
The king finds you are refused to sleep inside. I can then go back to war.
Ula asema naenda kumvita.
Yes, the army said, I'm going back.
Ule munjia
And in the way going,
mfalme akaita huko,
the king called somebody.
asema ye ule iko nakuya pale, iko nakuya, umweke kumusari ya mbele
So he's coming back again. So by the time he's coming, so put him in front line so he can be killed.
kuhusu apikiwe masasi na akufe.
Amen.
Amen. Unaona kuko wengine
So you can see some people, they have sins.
eko na zambi enatafuta paka namna ya kuificha.
So also find a way to hide it.
Orke njia iko mwepesi sana.
So since the way is easy,
Wanatuimbia hapa ya kwamba walikuwa kututafuta she venye kupotea
they sing here, they came to find us because we are lost, so they can save us.
kuhusu batoko. Sasa juu ya nini unafutika dhambi?
So why are you hiding your sins?
Ulizo ni kwako.
The question is on you.
Na kama tunasema kuacha dhambi, haiko juu uwe mtoto wa Mungu, hapana.
So if you say living the sin, it's not because you need to be a child of God, no.
Ni juu wiko mtoto wa utakaso.
Because you are the child of holy.
Amen.
Amen.
Wiko mtoto wa utakaso,
You are the child of holy.
haiko juu uwe mtoto wa Mungu.
It's not because to be a child of God.
Unapasha kuishi muutakaso.
You have to live in holy.
Kama mimi nasema Lingala hapa, haiko juu napenda kuwa Kongole, ni juu niko Kongole.
If I speak it's not because I want to be Congolese, because I'm a Congolese.
Unanielewa hapo?
Are you understanding me?
Huyo soda akaenda kumvita, akapikiwa masasi, akakufa.
So the arm went back to war. They killed him and he died.
Njo kisilani ya Mungu kikalamu.
Then God was up.
Njo kumutumia huyo mprofeta.
Then God came back to prophet and tell the prophet, listen, example, in this town, so was a rich.
Asema sikie, kwa mfano humu muinchi unatoka mtajiri, yeye na kila kitu, eko na mnyama mingi, ng'ombe eko nayo, mbuzi eko nayo, nguruwe eko nayo, lakini anafikiwa na mgeni, anaenda kubeba kamoya kama masikini kale, anakuza kala, analala nako, anaenda anauya mgeni yako.
He has everything. Has a lot of, he has everything. He has cows, he has parks. But once he gets a visitor, he went to take the one of the poor, the one the poor sleeping with, and go give to his visitor.
Mwenye zambi sikia vile inekala.
So listen how the scene looked like.
Ndio mfalme akasema huyo mtu anastahili kufa.
Then the king said, so that person so has to be deserved to die.
Kama eko mui utawala wangu,
So if he's in this kingdom, whoever did that, he has to die and pay it 4 times.
huyo anafanya hicho kitu anapasha kufa na kulipa mara ine, kwa sababu hawezi kuacha vyake na akabeba vya kamoja.
Because you can't leave your stuff and take for somebody else's stuff.
Ndio mfalme anamuonesha ya kwamba
So the king showed.
unajua huyo mtu sasa, unasema kuliko Mungu.
So do you know that person? So you said there's a person.
Asema ni wewe, kumbuka mapendo ile Mungu alikupenda.
Is you. Remember what God has done to you.
Amen.
Amen.
Mpaka akakupakala mafuta ya kuwa mfalme,
Till he put you oil to become a king and have a lot of women.
ukakuwa na bana mke mingi, mpaka na bandugu yako walikuwa hapa wakakuwa kwako.
Even your own friends, they were here.
Lakini unaacha hapa bote,
But you left all of them
unaenda kubeba wasoda
and you go to take those arms, the arm who has one wife.
ule iko na kamoya eko tena, ulimtuma kwenda kukukombania,
So you send him to fight for you, and that was enough.
na hiyo haitoshe, unapanga paka na kifo.
And you planned also to kill him.
Sasa juu ya hivi
So because of that, so me as God, I'll do this.
niye Mungu nitafanya hivi. Baba, utusomee 11 inasema
So read 11.
Samueli wa pili sura ya 11. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi
na ile ulisema 3, yes.
Chapter 12, verse 11.
Bwana asema hivi: Angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako Atawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. 12. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua.
Amen.
Amen.
Hapo kasilani ya Mungu ikasimama.
So that was God's anger was.
Sasa Biblia tena inasema hivi, wakati Daudi wakamwambia ni wewe,
So what the Bible says again. So by the time they told David that is you, and when he understood that is me, and David, the Bible said David fall down and said, I did bad to God.
wakati akaelewa ni mie, Biblia inasema akaanguka chini, akasema nakosea Bwana. Amen.
Amen.
Na mprofeta akamwambia
And the prophet said, God
Mungu anakuhurumia,
has forgiven you, but
lakini huyu mtoto
so this child, he's going to die.
atakufa. Haleluya.
Hallelujah.
Ukishashuka pale utasikia weko nasema mtoto atapika magonjwa, mtoto atakufa.
So once you go down, you will hear what they're saying. So the baby is going to sick and he's going to die.
Sasa kosa ya mtoto iko hapo.
So what is that child did? What exactly, what wrong?
Haleluya.
Hallelujah.
Unaona ubaya wa dhambi?
So did you see the evil of sin?
Mwenye kukosea Mungu ni baba.
So the father, the one did bad to God.
Mtoto innocent
So the baby has innocent.
anakuwa kufuia hapo.
So it's going to die because of that.
Iko maisha ingine tunaishi
So that's some lives we are living in.
aiendeke, maisha aiendeke,
If the life is not going well, so your children cannot be able to hold.
watoto hawakamatike. Hiyo yote inaweza kuwa chanzo
So it can be that the beginning of it inside of your house.
ndani ya nyumba. Inaweza kuwa mama, inaweza kuwa baba, ndio anateswa mwenzake
It can be the mother, can be the father. So who's the one making others to suffer, or including the innocent kids.
na ba innocent wanaanza kutesekea hapo.
They'll start suffering from there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe mkifupi,
So in short, sins
dhambi inatoa ufahamu, ushuhuda wa Mungu ndani ya maisha yako.
take away God's testimony inside of you.
Ndio kwa maana unamuonesha siwezi kuenda mposho kwa maombi, hapana.
So that's why you show him. So I can't go to our prayer service on Saturday.
Niishachoka.
So I'm tired
Juu ulifanya kosa kunileta huku,
because you did wrong to bring me here.
ili nianze kutumika kila siku.
So I have to go every day to pray on Saturday.
Siwezi kukutolea hiyo jibu hapana.
I can't give you my tenth.
Siwezi kusupport kazi yako hapana.
I can't support your service because you brought me in this country.
Juu ulifanya ulinileta huku, kumbi we Mungu ulinileta huku, kumbi mimi nianze kukutumikia na mimi nianze kusapota kazi yako.
So you, God, you brought me here. So I have to work for you and start supporting your work.
Haleluya.
Hallelujah.
Njoo jibu
That's the answer you give to God.
ile Mungu
What God is like receiving from us.
anavuna kwetu. Amen.
Amen.
Nawazia ya kwamba
So I know this word is for Ujumbe.
hii neno ni ya ujumbe, haiko ya David.
It's not for David.
Hii neno ni ya ujumbe.
This word is for Ujumbe.
Kumbi uliangalia
So you have to watch it.
Mungu anavuna nini kwako
What is God getting from you?
wakati ya matoleo,
So during offering, during supporting his service, so what exactly God is getting from you when he's calling you on Saturdays?
wakati ya kusapota kazi yako, Mungu anavuna kwako nini wakati anakuita siku ya mposho? Mungu anavuna kwako nini
So what exactly God is getting from you?
wakati anasema tembea mboka wangu?
One is saying, walk into my fear.
Ulizo ni kwako na jibu ni kwako.
So the question is for you, and the answer is for you.
Mambo iko pale
So those things are there is to say,
ni kuliweka ya kusema na mimi niko ndani ya chombo
so I'm inside of the ark,
na ule iko ndani ya chombo,
and that person is inside the ark.
chombo kiko juu ya maji.
So the ark is on top of water, and Jesus came to look for me, so to save me.
Yesu alikuwa kunitafuta juu ya kuniokoa. Kama unajua ya kwamba Yesu alikuwa kukutafuta,
If you know that Jesus came to look for you,
utatafuta jibu,
you will find an answer.
utakuta mavuno ya Mungu
You find God's purpose in your life.
maisha yako. Mbele ashiyasema,
Before he say anything,
juu ile ya Isaya alisema hivi,
because in Isaiah he said, so Me as God has said.
kumbe mimi Mungu mimi nasema hivi. Akasema sasa na kishilani.
So then he speak with anger.
Akabambia na kusema hii yenye udongo itakauka
Then he told them, this land is going to dry
na mvula haitapika tena.
and you won't have rain.
Acha nikwambie ndugu yangu, kama utembei kufuatana na mapenzi ya Mungu,
So let me tell you, my friend. So if you don't walk in God's purpose,
kama urudishe kujua mapendo ya Mungu ndani ya maisha yako,
if you don't take back the love of God in your life, so ask others.
uliza wengine, usijiulize peke yako.
Don't ask yourself.
Wengine hapa miaka 10, miaka 15, 2,000 haikale kwa akaunti,
So others here, 10 years, 15 years, 2,000 is not in the account.
anatumika kila siku.
Working every day.
Mungu ashakusema, Mungu ashakukataza mvula.
And God has tell you, God has said you won't have a rain.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kumbe hiyo kidogo itusaidie leo katika jina la Yesu Kristo.
So that little may help us today. In Jesus' name. Amen.